Sana kwenye kipindi ukipendacho, kipindi cha Dini ya Haki, kipindi ambacho kinakujia kila Jumatatu kuanzia mida ya saa 5:15 hadi mwendo wa saa 7. Itimiapo saa 6, bila shaka tutachukua mapumziko mafupi ili tuweze kupokea muhtasari wa habari kwa lugha ya Kimombo, kisha baadaye tutarejea katika awamu ya pili ya kipindi cha Dini ya Haki, ambapo wewe kama msikilizaji unapatiwa fursa ya kuweza kujumuika nasi hapa ndani ya studio kuuliza maswali kulingana na somo siku ya leo. Siku ya leo Sheikh Ismail Ofwale bila shaka ataweza kuzungumzia mwanzilishi wa Pasaka ni Nabii Yusuf na wala sio Yesu.
Musa, Nabii Musa,
Mwanzilishi wa Pasaka ni Nabii Yusuf na wala
Nabii Musa.
sio Yesu. Popote pale ulipo, karibu sana. Lakini kabla ya sisi kuingia katika somo la leo, bila shaka kuna jambo ambalo limeweza kufanyika just a few weeks kabla ya Ramadhan, ambapo kunaye ndugu yetu Ibrahim, formerly known as Benson, ambaye aliweza kupata ajali. Nitamwacha Sheikh wetu Ismail Ofwale aweze kutuelezea zaidi, manake sisi kama Iqra Family ama sisi kama familia ya kipindi cha Dini ya Haki, bila shaka ni jambo ambalo linatugusa, ambapo lazima tuweze kuizungumzia, kuiangazia na tujue the way forward, vile ambavyo tutaweza kumsaidia ndugu yetu Ibrahim. Bila shaka popote mlipo, karibuni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Ismail Ofwale.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nimeweza kuelezea tu kwa kiasi fulani kitu ambacho kimeweza kumfanyikia ndugu yetu Ibrahim. Kwa wengi wanamjua kama Benson, formerly Benson. Ile ajali yake, sijui mawili matatu uweze kuwaelezea na jinsi ambavyo tunaweza kumsaidia inshallah.
Naam, bismillahi rahmani rahim. Kwa hakika ni jukumu letu kama Waislamu na ni haki yetu vile vile kama Waislamu, na yule ndugu yetu ambaye mnamfahamu alikuwa mchangamfu, alifanya follow up ya kipindi au ya vipindi vyetu na research yake alikuwa na bidii sana mpaka mwisho akaamua kuingia katika Uislamu. Jina maarufu alikuwa anajulikana kama Benson Waruai. Alikuwa akipiga simu anasema Benson Waruai. Na baada ya kusilimu, alhamdulillah, kwa kadara ya Allah aliweza kupatwa na accident ambayo ilimupeleka akakatwa mguu kwa sababu ya walichelewa kufanya treatment na akalala.
Subhanallah. Na matibabu.
Alipoamka asubuhi akienda hospitali akaambiwa tetanus imepanda, hata imepita karibu kupita kwenye goti. Kwa hiyo hakukuwa na option nyingine ila kukata mguu mara moja, na alikatwa huo mguu na akaendelea na matibabu, na alikuwa anafanya kazi, yeye alikuwa engineer wa plastic material huko Industrialia. Alikuwa ameandikwa kazi na Muhindi, na unajua kazi ya Wahindi, ukiwa mgonjwa we una abscond from duty, basi biashara yako inakwisha, mwingine anatafutwa wa kuwekwa hapo. So alikuwa dismissed or under medical ground, na hivi twazungumza yuko tu kwa nyumba, hana mbele hana nyuma, hana mtu yoyote ambaye anaweza kumsaidia, na kwa sababu ni ndugu yetu, ana haki kwetu kama Muislamu tuweze kumsupport kwa njia yote ile. Na tulikuwa na programu ya kwenda kumtembelea mwezi wa Ramadhani, lakini kwa bahati mbaya au labda haikuwa kadara, mwezi wa Ramadhani umepita.
Imeandikiwa.
So hivi sasa tutazungumza, tuko na mpango wa kwenda kumtembelea au kwenda kumuona, tumpe pole, tukae na yeye angalau afili kweli Waislamu wanamjali. Sasa ili tangazo tunalipitisha kwa sababu tunataka yule ambaye anaweza kujumuika na sisi au kutupatia support ya safari ya kuenda kumuona, chochote kile kinaweza kuwepo, tunakaribisha support yake iweze kupatikana.
Mhm. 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 Mhm.
Dawa ambayo anatumia painkiller ni 500 per week.
Mhm.
Wiki moja anatakiwa awe na 500, kwa wiki mbili ni 1000, kwa mwezi ni 2000 shillings.
Mhm. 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 Mhm.
Bado anaendelea na hiyo treatment. Kwa hivyo mnaelewa mambo ya mguu kama umekatwa inakuwaga so painful, hata kama nyama imeshikana juu, lakini healing process kule ndani huwa inataka anakaa kwa permanent painkiller until sometimes.
Mhm. Mhm. Mhm.
So tuna request support yenu Waislamu, tunataka tujiandae ili twende kwa ndugu yetu tumsemeshe, aone tuko pamoja na yeye kama Iqra Family, na hatuna uwezo sisi, na ndio maana tunaweka kwa wasikilizaji tuweze kupata support yenu pamoja, na inshallah mtawasiliana na mimi katika hiyo support.
Mhm. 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 Mhm.
Yeyote yule yuko tayari kuchangia au kupeana support yote, chochote kile ambacho utaona kinafaa tuende nacho kwa Ibrahim, basi kinakubalika inshallah.
Mhm. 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 Na bila shaka basi utaweza kuwapatia namba zako ili waweze kuwasiliana na wewe labda mwisho wa kipindi insha Allah. Kumbuka mpenzi msikilizaji, si lazima support yako ikue through money, isikuwe through pesa peke yake, pia ile presence yako ya kuweza kwenda kumtembelea na kuzungumza naye na kumpatia tu ile hope itakuwa pia itaweza kumnufaisha insha Allah.
Naam, naam,
Hivyo basi utaingia kwa mada yako moja kwa moja. Naona kaka brother pia yeye vile vile ameweza kufika ndani ya studio. Utaweza kuwasalimia watu inshallah, tukiendelea na kipindi.
naam, naam,
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Na naona leo mvua haijanyesha, lakini vile vile umeweza kuchelewa, lakini karibu.
Ni kwa sababu ya msongamano wa magari na vile, alafu kwa kweli pia kweli tulianza kuchelewa kwa kuchelewa safari, lakini alhamdulillah tumefika na inshallah tutakuwa wenye kuendeleza mada ile mingine, ile pia tumekuja na ndugu yetu mwingine hujaimjua, lakini pia ni mmoja wetu, aji asalimie watu alafu kisha tuendelee.
Mhm, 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 mhm. Ah, bila shaka. Mhm, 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 mhm.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Labda kujitambulisha tu.
naam, naam, endelea malizia.
Eh,
Eh,
Naam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha na kumtakia rehma na amani mwalimu kiongozi umma na si mwingine bali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
naam.
Wapenzi wa Allah ambao kwamba wanafuatilia katika chaneli hii ya 95.0 Iqra FM. Kwa majina ni ustadhi wenu Mwalimu Saidi Muhammad Kwenga ambao wananijua na wale ambao kwamba hanijui kwamba kwa majina naitwa Ustadh Saidi Muhammad, ambao kwamba tuko katika hii kinyang'anyiro cha kuweza kulingania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, kwako mwenyekiti.
Naam, shukrani sana, karibuni. Hawa ni walimu ambao wako tayari kabisa kujiunga na programu hii ili tuweze kufikisha ujumbe namna Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyotuwezesha. Kwa hivyo mada ambayo imesimama kwenye meza ni mwanzilishi wa Pasaka ni Nabii Musa alayhi salam.
naam,
Mwanzilishi wa Pasaka ni Nabii Musa alayhi salam, sio Nabii Isa Yesu mwana wa Mariamu. Kwa hivyo tutaingia moja kwa moja katika mada hii. Naomba walimu ambao wameingia hivi sasa, labda tutachangamka kwa kunisomea tu, manake sasa itakuwa ni hivyo.
hamna shida.
Tunaanza na Qur'an inshallah. Tutaanza na Qur'an alafu baadaye tutaingia kwenye Biblia. Naam. Maana ya kutoa mada hii ni watu wameghafilika na hii dunia kabisa, na wakapotea na wakajua Pasaka ni Yesu, Pasaka ni Yesu, Pasaka ni Yesu, na Pasaka ni kusulubiwa kwa Yesu, ambapo si ukweli kabisa, ni maneno yanakwenda kinyume na maandiko yanavyosema. Kwa hivyo Leo tunafundisha mwanzilishi wa Pasaka ni Nabii Musa alayhi salam, wala siyo Yesu mwana wa Mariamu. Na andiko au aya ya kwanza tunaanza nayo ni katika sura ya 28 Quran, sura ya 28 Quran, tutaanza na aya ya 29.
Baada audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. 28 29 kwa wanaoandika maandiko matakatifu, tukianza katika kazi ya kuitangaza Uislamu kwa wale bado hawajabahatika kuwa Waislamu, na pia kuwakumbusha Waislamu kwa majukumu ambayo wako nayo mengi na wamefanya kusahau. Inasema, akasema mmoja wa wale wawili, 29 28 29, basi Musa alipotimiza muda akasafiri pamoja na ahali zake, watu wake kurejea kwao Misri.
Naam, 28 tunaanzia 29. Naam.
Aliona moto upande wa mlimani, akawaambia ahali zake, ngojeni, hakika nimeona moto, labda nitakuleteeni habari za huko au kijinga cha moto ile mwote.
Naam. Naam.
Basi alipoifikia aliitwa kutoka kwa upande wa kuliani wa bonde hilo katika kiwanja kilichobarikiwa kutoka mtini, ewe Musa, bila shaka mimi ndiye Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu, natupa fimbo yako.
Naam. Naam. Ndiyo.
Basi alipoiona ikicheza cheza kama nyoka, aligeuka kwenda zake, wala hatazame nyuma.
Naam.
Akaambiwa, ewe Musa, njoo mbele na usiogope, kwa yakini wewe ni miongoni mwa waliosalimika.
Naam. Ndiyo.
Ingiza mkono wako kwenye mfuko wako au lisani ya kanzu yako, utatoka mweupe pasipo ubaya, na jiambatishie mkono wako ukihisi hofu.
Ndiyo. Naam.
Ukifanya hivyo itaondoka.
Naam.
Basi hizi zitakuwa dalili mbili zitokazo kwa Mola wako kwa ajili ya Firaun na wakuu wa umma wake. Bila shaka hao ni watu maasi.
Umefika aya?
Ya 32.
Naam.
33, Musa akasema, Mola wangu, hakika nilimuua mtu katika wao, kwa hivyo naogopa wataniua.
Ndiyo. Ndiyo.
34 asema, na ndugu yangu Harun ni fasihi zaidi kuliko mimi kwa usemi, basi mtume pamoja nami awe msaidizi kunisadikisha, hakika mimi naogopa ya kwamba watanikadhibisha.
Ndiyo. Naam.
Mwenyezi Mungu akasema, tutautia nguvu mkono wako kwa ndugu yako na tutakupeni ushindi hata hatakufikieni, kwa sababu ya ishara zetu nyinyi watakaokufuateni mtashinda.
Ndiyo.
Basi alipowajia Musa na hoja zetu waziwazi, walisema hayakuwa haya ila ni uchawi uliotungwa kini macho, wala hatukuyasikia haya kwa wazee wetu wa kale.
Ndiyo.
Na Musa akasema, Mola wangu anamjua yule ajaye na uongofu kutoka kwake na yule atakayekuwa na mwisho mzuri wa makazi mema, hakika madhalimu hawatafaulu.
Naam. Naam. Asante. Tosha. Hizo aya tumezisoma mfululizo zikiwa zinafuatana, zinatupa habari ya Nabii Isa na Nabii Musa alayhi salam, au maandalizi ya Nabii Musa alayhi salam, namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomwandaa katika safari yake ya kuwanusuru wana wa Israeli. Na kwa hakika watu wengi hawajalifahamu hili. Wengi wanajua Pasaka ni kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu. Hilo haliko kabisa, wala hakuna dalili hata moja ya kuonesha eti Pasaka inahusiana na msalaba. Hamna. Pasaka ni aina ya sherehe au hafla ambayo ilifanyika au iliandaliwa ikapangwa na Nabii Musa alayhi salam, kwa sababu walikuwa wanarudisha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kunusurika na kutoka katika minyororo ya Firaun laanatullah. Kwa hiyo safari hii hapo tumefika sasa, Tumepata pointi mbili. Pointi ya kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwandaa Nabii Musa kuwa ile bakora yake au fimbo yake atakapoiacha pale chini itageuka na itakuwa nyoka. Na ilikuwa ni saini kubwa sana ambayo ilimtingisha au ilimsumbua sana Firaun pamoja na wachai wake wale aliokuwa amewaleta. Kisha dalili ya pili ilikuwa ni mkono wake, akiingiza kwenye mfuko akitoa, ule mkono ulibadilika au utabadilika uwe rangi nyingine ambayo pia vile vile ilikuwa ni ya kutisha. Na hapa baada ya maandalizi haya, Mwenyezi Mungu alimuandaa na akamwelekeza Musa namna atakavyoanza safari yake ya kuwanusuru wana wa Israeli. Katika harakati ya kuondoka, walikuja na dalili kubwa ambayo ipo mpaka hivi sasa twazungumza, ni kule kugawanisha bahari, kisha wakawa wenye kupita. Lakini tusije tukazungumza kwa mdomo, ila maandiko yapo, tuyatumie ili wasikilizaji waweze kupata faida kubwa sana. Tunaingia sasa katika Qur'ani sura ya 26, sura ya 26 tunaanzia aya ya 63. Sura ya 26 aya ya 63.
Nasema baada audhu billahi minashaitani rajim.
Naam.
Mara tulimpelekea wahi Musa tukamwambia, piga bahari kwa fimbo yako, basi ikatengana na kila sehemu ikawa kama jabali kubwa.
Ndiyo. Naam.
Na tukawaleta hapo wale watu wengine nao na Firauni na watu wake, na tukamwokoa Musa na wale waliokuwa pamoja naye wote, kisha tukawagharikisha hao wengine.
Naam. Ndiyo.
Hakika katika hayo muna mazingatio, lakini wengi katika wao si wenye kuamini.
Shukran. Asante sana. Naam, hapa kuna jambo ambalo liko pale katika hizo aya. Nitamwashiria shehe wangu labda atatuambia ni kwa nini iwe hivyo. Lakini kabla tujafika hapo, kwanza tunapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwandaa Nabii Musa aligawanisha bahari na katikati ikawa kama jabali. Maana ya jabali ni kama mahali pamepakwa simiti au mawe, na maji yakawa yamesimama kulia na kushoto, katikati ni barabara. Kisha walipita wote. Wote walipopita wakavuka ng'ambo ile nyingine. Shehe, sikiliza hapo, tunaingia kwa pointi yako. Walipopita, Nabii Musa ndio alikuwa wa mwisho kuvuka. Kisha akasimama akayatazama yale maji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Musa, ondoka, endelea na safari yako, wala usiyaguse maji hayo, yaache hivyo hivyo yalivyo mpaka watakapoingia Firaun na jeshi lake. Tunaelewana vizuri? Sasa hapa si Nabii Musa aliye yagusa maji au kupiga ile bakora au fimbo yake ndio maji yakarudi kuwameza wale maadui. La, alikuwa ni malaika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma malaika ndio alirudisha yale maji, ikawa ni gharka kumshika Firauni laanatullah pamoja na jeshi lake lote, wakawa wenye kuangamia. Sasa narudi kwako Bwana Saidi, katika Biblia wanasemaje? Tuongea na Mike.
Naam,
Katika imani ya wasiokuwa Waislamu, yani ndugu zetu hawa wa Kristo, huwa imani yao na mazungumzo yao na namna wanavyoelewa ni tofauti na vile Qur'ani imeeleza, si kweli?
ni kweli katika imani ya ndugu zetu, katika imani ya pili inakuwa katika uelewa wao unakuwa tofauti kidogo na uelewa wa Kiislamu.
Naam, naam,
Ila nasema labda ni katika ule uchache wa kielimu au niseme katika njia nyingine na ule uvivu wa kukosa kusoma, kwa sababu laiti wangelisoma wangelijua kisa haswa kilichotokea mpaka haya yakawa ni yenye kutokea.
Naam. Naam.
Ila mimi wanapenda nikiwa na mwalimu wangu, huwa napenda kupata elimu kutoka kwake, nirudishe kwake kwa Mwalimu Hamza. Hali ya tafadhali mashkura, hebu tupatie faida kidogo kupitia kwako.
Naam. Tuko hapo kwa hiyo point ya kuwa baada ya Nabii Musa kuvuka pamoja na wote wale wana wa Israeli, tukio la upande huu wa wasiokuwa Waislamu huwa wanadai kwamba Nabii Musa alipiga tena ile bakora, na hata kuna miongoni mwa Waislamu hili jambo wanalijua hivyo. Unajua ni kwa sababu gani? Wacha Sheikh achukue ushukani inshallah.
Baada audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mjumbe wake wa mwisho naye si mwingine ila ni mwalimu wetu Habibi Mustafa Saidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wacha nichukue fursa ya kuchangia katika mada hii. Kwanza ndugu yangu Ismaili, ukikumbuka kwamba tulikuwa tumezungumza tukasema kwamba watu wengi sana wanafikiria kwamba Waislamu hatumfuatii Musa, umenielewa eh?
Naam. Mhm. Naam. Ndio. Sana.
Kisha wanasema kwamba tunapinga. Kwanza kuna mtu anakuja na kuuliza, wewe unafuata sheria 10 za Musa?
Mhm.
Lakini kile ninataka niseme wazi leo na watu wapate kusikia ni kwamba sheria za Musa kwa Muislamu kuikataa ni kama anapinga manabii, anampinga Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja na sheria na akaambiwa kwamba yani hatutofautishi kati ya mitume wote.
Mm. Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ina maana kwa yale ambayo aliteremshiwa Nabii Musa na vile vile sisi tunayaamini. Sheria ambazo zinajulikana kama amri 10 za Mungu ipo katika Qur'an, na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa haya na zaidi, kwa sababu yeye Nabii Muhammad alikuja kutimiliza Uislamu, alikuja kutimiliza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Na Nabii Musa yeye alikuwa ni yani ndio alifungua, alianza katika zile habari za Mwenyezi Mungu kuweza kutuma, yeye ndiye alianza. Sasa hebu kwanza tuone Nabii Muhammad na Nabii Musa, vipi habari zao kwanza, Wako karibu karibu ama ni story gani?
Mhm. Mm.
Kisha ndo tuende sasa kwa bahari, kwa sababu niko tayari, si kwamba ni kwa sababu tunajaribu kukokoteza ama tufanye watu kuelewa zaidi. Hebu niangalie katika Quran sura ya 73 aya yake ni ya 73:15.
Nita
Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje katika Quran kuhusu Musa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam, iko chini
Inasema hakika sisi tumemleteni mtume aliye shahidi.
Rudia kwanza aya, maanake kuna watu wanafuatilia na wanaandika.
katika Quran
Nasoma katika Qur'ani sura ya 73 aya yake ni ya 19, inasema kama ilivyoandikwa 15, hakika sisi tumemleta mtume aliye shahidi juu yenu kama tulivyompeleka mtume kwa Firauni.
15 hiyo. Unaona sasa kwamba Allah anasema
Mm.
amemleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mfano wake Nabii Musa alayhi salatu wasallam, na ndio kwa sababu tunasema kwamba yule ambaye alibashiriwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 18:18, usisome, inayozungumzia tutakuondokeshea nabii mfano wako wewe Musa.
Wa alaihi wasallam. Naam. Mhm. Naam. Nabii miongoni mwenu.
Ehe, inaelekea moja kwa moja kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa nini? Ukisoma hapo katika Kumbukumbu la Taurati 34:10 inasema hajawahi ondokea nabii katika
Wana wa Israeli.
Wana wa Israeli
ehe, ambaye ana mfano wake nani?
Nabii Musa
wa Musa.
Nabii Musa.
kabisa.
Kwa hiyo Qur'ani inakuja inathibitisha maneno yale yaliyopatikana katika Biblia. Sasa twende kwa bahari. Umesema ukisoma katika Qur'ani inasema kwamba Allah alimwagizia Nabii Musa ile bahari akaiamrisha ikatengeneza jabali ama ukuta, na inasemekana zitengeneza kuta 12 tofauti, mlango kila mmoja, zile kabila zikapita kila moja, kabila zote 12 ikapita kwa mlango wake.
Naam. Ndio. Ndio. Naam, naam.
Ni habari kuu, lakini kwa sababu sasa wakati washapomoka upande ule mwingine, Allah akamwambia Musa, we endelea na safari, niachie hawa.
Sana. Ya muda. Mhm. Naam. Mhm.
Umeona eh?
Mm.
Baadaye sasa ikawa Allah akatega mtego na ikawanasa Firaun na wanajeshi wake, ile bahari ikafunga, ikajifunga.
Naam. Naam.
Sasa habari hizi vile vile inapatikana katika kitabu cha Biblia, ila sasa nataka tusome kitabu cha Biblia uweze kupata ilikuwa kuwaje. Kwanza hebu nifungulie katika kitabu cha Kutoka 14:21.
Kitabu cha Kutoka 20:11 ambaye ni Biblia Takatifu
14:21.
14:21, Biblia Takatifu inasema hivi: Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo na nguvu itokayo mashariki, na usiku kucha akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika, wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao, mkono wa kuume na mkono wa kushoto.
Tulia. Sasa unapata kwamba kumbe pia hapa alitengeneza jabali. Tumefikia hapo kwamba Musa ndio aliagiziwa apige fimbo yake na kadha na bahari kawa. Sasa enda 14:26 ndio uweze upate huo ndio hingi hapo hapo 14:26 hapo hapo.
Inaendelea inasema, Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi tena juu ya wa Misri. Inaendelea inasema
Juu ya magari yao na juu ya farasi zao.
juu ya magari yao na juu ya farasi zao.
Sasa unapata habari hizi katika Qur'an inasema wewe tembea tu, hawa nishaingiza kwa mkenge yani, kwa lugha ya vijana siku hizi.
Naam. Naam, naam.
Wewe tembea tu, wakiingia tu mimi nitawafanyaje?
Nitashughulika na wao.
Kwa hiyo wale watu ambao wanadai kwamba sisi Islam tunampinga Nabii Musa, tutakwambieni kwamba sisi tunawajua manabii vizuri kuliko vile nyinyi mnavyowajua.
Naam. Sana.
27 inasemaje?
27 inaendelea sema, na Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, na walipopumbazika bahari ikarudi kwa nguvu zake, Wamisri wakakimbia mbele yake, na Bwana akakutia mbali. Inasema, na Bwana akawakutia
Akawakukutia mbali hao wa Misri kati ya bahari.
Wamisri na
Unaona sasa, yani hao wanasema kwamba Musa ndio aliziba ile bahari, lakini ni Allah subhanahu wa ta'ala ndio baada ya kuwa alitega, na ndio kwa sababu unapata kwamba Firauni alipoona kwamba kimeumana sasa, Firauni akamgeukia, akageuka, akawaambia, akaanza kuamini yule Mungu ambaye wanaamini wale
Ile bahari. Naam. Naam. Mhm, mhm.
wanamwamini wana wa Israeli.
wana wa Israeli. Nadhani utaendelea hapo.
Naam, kweli shukrani sana. Nilikuwa nataka mchangie hapo ndio iweze kueleweka vizuri kabisa, manake mchuzi tayari umekamilika kwa kitoweo. Sasa tunaingia kwa baada ya tukio hilo. Je, Ni nini kilifuata baadaye? Manake Nabii Musa alikuwa tayari ameshavuka ng'ambo ile nyingine na wana wa Israeli. Sasa kilichotokea ndio hawa ndugu zetu wameamua kuchukua wakashikanisha na hizi habari, wakamuondoa Nabii Musa alayhi salam, wakamweka Yesu mwana wa Mariamu. Sikiliza sasa, Pasaka yenyewe ndio hiyo, kitabu cha Kutoka 12 kuanzia penyewe.
12:1 kwa maana yake.
Naam, naam.
Kitabu chake cha Biblia kumbukumbu ni kitabu cha Kutoka 12 mstari wa kwanza inasema, Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza na utakuwa mwezi wa kwanza wa mwaka wenu. Sehemu ya makutano wote wa Israeli mwakimbie siku ya 10 na siku ya 10 ya mwezi huu. Kila mtu atatoa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao. Mwana kondoo wa watu wa nyumba, inaendelea sema mwalimu, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja, na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake watoe wana kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya inasema kwa kadiri ya watu.
Ndio. Naam. Hapo pointi muhimu ni kuwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha Nabii Musa alayhi salam kuwa kila nyumba kutoke mwanakondoo mmoja.
Hayo.
Sawa? Na akaendelea kusema kuna wengine kwa hali ya maisha hali mbaya.
Naam. Mm.
Kasema iwapo familia moja itakuwa ni watu wengi na yule mwanakondoo mmoja hatoshi, basi jirani wake ataingia pale kusupport, amuongezee mwanakondoo mwingine, ndio ile familia iweze kutosha. Manake ile maandalizi ilikuwa ni kila mmoja asherekee na kila mmoja afurahie. Tunaendelea na andiko pale, kuna utamu zaidi tutapata. Badala ya kuongea na mdomo, wacha tusikilize andiko. Naam.
Inaendelea nasema kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana kondoo.
Naam.
Wana kondoo wenu atakuwa hana ila mume, atakuwa mume wa mwaka mmoja.
Ndio. Naam.
Mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la makutano wa Israeli watachinja jioni.
Ndio. Naam. Sasa subiri hapo. Yaani baada ya kuwatafuta hawa wanyama aina ya mwanakondoo, ilitakiwa sharti awe wa kiume. Kisha baada ya kuwa mnyama wa kiume, kinachofuata ni kuwa asipatikane na alama yoyote, kama ni chongo,
Sijui msumari, sijui alidungwa na msumari.
alidungwa na msumari au alimkata masikio
Ama walimkata masikio
Masikio,
au pembe ilikatika
au
eh,
au kiwete mguu mmoja anachechemea.
eh.
Unaona vitu kama hizo, au asiwe wa rangi mbili.
Naam, naam.
Sasa haya ndio yalikuwa masharti. Baada ya kufanya hayo yamekamilika, sasa ndio walihesabu siku 14.
Mm.
Siku ya 14 ambayo ndio siku ya kuchinja sasa, pale ndio waliandaa wakaanza harakati hiyo ya kuwachinja wale wanyama. Na siyo hivi ndugu zetu wanafanya. Wao wanasherekea Pasaka yao kuanzia asubuhi. Tunaelewana vizuri?
Mm.
Asubuhi yao hii wanaamuka, wanapiga ngoma, wanabeba misalaba, wanafanya mambo mengi ya ajabu ajabu.
Mm.
Lakini hapa tunaambiwa siku ya 14 ilipofika, siku ambayo imeandaliwa rasmi ya kuchinja wale wanyama, nini ilifanyika? Teremka mwalimu.
Na inaendelea inasema, nao watamtoa baadhi ya damu yake na kutia katika mimo
Mm. Mhm. Ndio.
Miimo.
Miimo, naam.
miwili na katika kizingiti cha juu katika kizingiti cha juu katika zile nyumba
Ndio. Naam. Mhm.
watakazomla watakula nyama zake usiku ule ule.
Ndio. Mm. Sasa baada ya kuchinja zile nyama na kuchomwa vizuri, ikawa imeiva vizuri, sheria na masharti nasema ile nyama inaliwa usiku huo huo. Ehe, endelea na andiko.
Alafu ukiangalia ni kwamba katika sheria hiyo
Naam. Naam.
ilikuwa si lazima hiyo kuchoma tu, hata kama hata pia na I mean, hakuna kutumbukiza, sijui sikusikia tu, si kutumbukiza.
Naam. Hakuna mtumbukizo hapo, ni kuchoma peke yake. Naam, naam, endelea.
Alafu itatueleza na vile viungo.
Iko pale chini inateremka.
Yes,
Naam, endelea mwalimu.
Inaendelea sema katika zingiti juu ya katika zile nyumba mtakazozila watakula wanyama wake usiku ule ule.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Imewekwa motoni pamoja
imeokwa
Imeokwa.
imewekwa motoni pamoja na mkate usiochacha.
Naam. Ndio.
Tena
Yaani mkate usiochacha, mkate fresh. Unajua taratibu ya wana wa Israeli na hata Misri, mikate yao lazima igande kidogo, ichachuke au waweke iliki. Inaitwaje ile?
na ndio hiyo desturi iko kwa Wanubi vile vile.
Naam, naam. Bila shaka lazima ile unga igande ndio waendelee, mashallah.
Umenipata vizuri ama vipi? Ndio upige gurusa vizuri
Aha, ukiingia hapa Nubian land utaona haya mambo yako. Ule mkate unaitwa kurusa, kurusa, alafu unateremshwa na layu.
ya gurusa kuja uone mambo live.
Naam, naam. Sasa ule mkate wao sharti nasema ule unga usiwe umechachuka, fresh. Ile mikate iwe yote ni fresh. Naam mwalimu, teremka.
Inaendelea nasema na tena pamoja na mboga zenye uchungu,
Mhm. Mboga chachu, mboga zile ni chachu, yani wanaita
Huko nyumbani
saga
mboga za kienyeji, sio sukuma pale au cabbage.
za kienyeji.
ni chungu, alafu hakuna kuweka maziwa.
Naam. Sasa endelea na andiko. Masharti ndio hayo. Hayo ni masharti yake. Alafu niambie ni Mkristo gani alifanya hivyo akaonekana anafanya hayo mambo. Ehe.
Tena pamoja na mboga zenye uchungu, msile mbichi.
Naam. Mhm. Ndio, lazima ichemshwe hiyo mboga, msile mbichi kama vile wanatafuna migoka.
Lazima pake ipikwe michungu.
La, hiyo mboga ni lazima ifanyeje?
Ichemshwe.
Asante, endelea mwalimu.
Inasema wala kutokoshwa majini, bali imekaukwa motoni,
Mhm. Mm. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Naam.
Imewekwa motoni.
Naam.
kichwa chake pamoja na miguu yake na ile nyama
Mhm. Hiyo sasa ni ile nyama imeokwa motoni yote pamoja na kichwa chake na miguu yake.
na miguu yake
Hakuna kutoa, hakuna kutoa kichwa wala kutoa miguu
Hakuna tumbukiza.
wala utumbo
wala utumbo. Naam.
Unaambiwa kwanza hata viungo usikate.
Ndio.
Endelea.
Naam mwalimu.
na nyama zake za ndani, wala msizaze kitu inasema wala msizaze
Mhm. Mm. Mm.
Msisaze kitu chochote. Yaani
kitu chochote za ndani yake.
Yaani baada ya kuandaa na kuanza kula, musiache kipande chochote pale mlipokuwa mnatumia.
tena pia wakati unachomwa.
Naam.
Wakati unachomwa ile ndio matumbo, ndio nini, umo umo ndani.
Ndio. Mhm. Ndio. Kila kitu, hakuna chochote kinaondolewa.
Umepata vizuri? Hata usipasue hata fupa hii.
Naam. Naam.
Endelea.
Maandiko mazuri sana.
Hii masharti nayo ni makali.
Naam.
Endelea.
Mimi siyawezi haya.
Endelea.
Inaendelea hata asubuhi, bali kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto.
Ehe. Mm. Mm. Mhm. Naam. Sasa wanasema baada ya kula mmeshiba na zingine zimebaki pale na mmechoka, mmeshiba, sharti mchome.
Hakuna kitoweo, kiporo. Hakuna cha kiporo.
Hakuna kupeleka ndani ya nyumba au kwenye friji au kiporo, hamna.
Kiporo
Ichomwe yote kwenye ule ule moto, ifanyeje? Iteketee. Naam, teremka.
Inasema Tena mtamula hivi.
Mhm. Naam. Mm.
Sasa tunapewa sharti sasa kwanza kula hapa.
Hapa ni kula sasa, design ya kula.
Aha.
Sasa mambo ndio hayo.
Hizi masharti naona hapa Kenya zinahitaji Masai.
Naam.
Tena mtamkula hivi, mtakuwa mmefunga viuno vyenu.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa hapo hebu mwalimu.
Kwanza mfunge, kila moja afunge mshipi kwenye viuno. Naam.
Aha. Mumevaa viatu vyenu miguuni.
Na ni lazima kila mmoja wenu awe amevaa viatu. Kwa hivyo ukija pale una viatu unafukuzwa.
Lazima uende pale
Ah.
Lazima uvae viatu.
ili uonje nyama.
Naam.
Hey.
Endelea.
Kwa hizo masharti kama una moja, akamtogelea mjomba.
Mm. Hauli nyama. Naam.
Inasema tena mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu.
Mhm. Ndio. Sasa fimbo inashikwa na mkono wa kushoto na mkono wa kulia ndio unakula nyama.
Sasa
Na huo umefunga mshipi na umevaa viatu.
hapa ndio nakuja pale kwa
Na mnakula mkiwa mmefanyaje? Maliza andiko.
ngoja kwanza,
Mm.
Mwalimu hapo.
ngoja kwanza.
Time, time.
Angalia hapa ndio inarudi pale pale tunakosema ni kwamba Wamasai, unaona Masai akibeba kiboko eti ndo anasema ni wa amani, ndio habari ndio hizi.
Mm. Ndio. Ndio hizo.
Ehe, ukimwona amebeba kiboko
Ukimwangalia Masai na haya maandiko yeye ndio ameingia hapo kabisa.
ati amebeba ako na amani, ndio
Naam. Maliza mwalimu.
Mwalimu.
Mhm.
Hasa utamu ndio huu. Nyinyi mlikuwa mnaongelea huko nyuma.
Ndio. Ehe.
Asikilizeni sasa hii.
Naam.
Nanyi mtamula kwa haraka.
Mhm. Hiyo nyama inatakiwa kula haraka haraka, hakuna kuchelewa.
Ni mashindano.
Ndio.
Na sasa ikikusonga
Ndivyo hivyo, sharti inasemekana kula kwa haraka haraka.
ni ile wa
Naam.
ni Pasaka ya Bwana.
Kwa maana ni Pasaka ya Bwana. Ndio.
Maana
Mm.
inasema maana
Imetosha, imetoshea. Kuna mahali umeruka, mkule haraka haraka mkiwa mmesimama.
tayari washasema mtakuwa mmesimama kwa masharti pale, ulikuwa mtakuwa
mtakuwa mmesimama huko nyuma.
Mmekula haraka haraka na muwe mmesimama.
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 Naona muda umekatika, tutakomea hapo inshallah.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sawa.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndio
Shukran sana mpenzi msikilizaji, dakika zikiwa ni 2 zimesalia kabla ya kutimia saa 6, tutachukua mapumziko mafupi ili tuweze kupokea muhtasari wa habari kwa lugha ya Kimombo. Bila shaka usiende mbali, tutaweza kurejea baada ya muhtasari wa habari.
nilikuwa nafikiria ndo kalasi, ningesema inakuwaje, ndo sasa maua unaota ukoko,
ولا إله إلا الله والله أكبر
ndio ilikuwa ukoko waota maua.
Nisaidie headphones kidogo nisome.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Glory be to Allah, all praise to Allah. There is no God but Allah, Allah is great.